Bringing everything in obedience to Christ, rearranging every man in obedience to Christ, rebuilding everyone in Oyoko, Oyoko, Oyoko Bana. He's bringing everything in obedience to Christ. Hey.
Shalom, shalom. Tunawasalimu nyote wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pastor De Papa, Transformation Life Center Family, Boise, Idaho, mnazungumza. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya baraka, asubuhi ya utukufu ya tariki 4 ya mwezi wa 12 ama tarehe 4 Desemba, tukimalizia siku zetu za mwaka huyu, na leo ni siku yetu ya 4 ya kufunga na kuomba. Biblia inasema katika Rome chapitre 8 verset 14, ndio neno ambalo tunakwenda kusimamia siku ya leo, ikisema ya kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Siku ya leo ombi langu linasimamia katika hili neno. Umwambie Roho wa Mungu. Kumbuka ya kwamba jana tulisema ya kwamba wale ambao hawana Roho wa Kristo hao sio wa Kristo. Kwa hiyo wewe ambaye umeomba na kumwambia Roho Mtakatifu akujae, anapokujaa asubuhi ya leo ni asubuhi ya kusimama na kuamka na kusema ya kwamba Roho Mtakatifu, nahitaji uniongoze, uniongoze nikielekea kazini, uniongoze nikielekea katika shughuli zangu, uniongoze mahali popote ninapokwenda. Roho Mtakatifu uniongoze. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, Roho ambaye yuko ndani mwetu anatuwezesha kuyafanya mambo makubwa. Wakati unapoongozwa na Roho wa Mungu utashinda. Wakati unapoongozwa na Roho wa Mungu hautakuwa na woga, lakini utashinda katika kila kitu. Mstari wake 15 inatuambia ya kwamba hatukupewa roho wa ulimwengu huyu, roho wa woga, lakini tulipewa Roho wa Mungu. Na kama tumepewa Roho wa Mungu ndani mwetu, acha akupiganie, acha akutetee, acha aendelee kukupasulia njia pale ambapo hakuna njia. Ombi langu ama pointi yangu ya kwanza siku ya leo nikisema ya kwamba Roho aliye ndani mwako akupasulie njia, akupasulie njia mahali popote unapoenda, chochote ambacho unachokwenda kufanya katika siku hizi ambazo tunabaki za kumaliza mwaka, Roho wa Mungu akupasulie njia. Pointi yangu ya pili ni kwamba Roho Mtakatifu akuepushe na mabaya yote. Roho Mtakatifu akuepushe na mabaya yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pale ambapo kunakuwa vishimu, pale ambapo kunakuwa mitego, Roho Mtakatifu akuepushe. Pale ambapo kunakuwa mitego, Roho Mtakatifu akuepushe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ombi langu la tatu ama pointi yangu ya tatu, sikia nikuambie, 16 ama verse 16 inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sikia nikwambie, ewe mpendwa unayenisikiliza, mama, kaka, dada, asubuhi ya leo wakati unapoamka, kumbuka ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kumbuka ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na kama wewe ni mwana wa Mungu, ondoa hofu, ondoa hofu, mwambie Baba yako aliye juu mbinguni kile ambacho unachohitaji nacho atakitenda, kile ambacho unachokihitaji nacho atakifanya kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo kama wewe ni mwana wa Mungu, hapana kusikia woga. Simama asubuhi ya leo, utembee, uishi mapenzi yake, uishi ukuu wake, uishi baraka zake. Katika siku hii ya leo tunasimamia tukisema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, usiogope, ongozwa na Roho Mtakatifu. Kila ambacho Roho atakachokukataza kiache, kila ambacho Roho atakachokuambia kitende, kwa sababu wana wanamtii Baba.
Watoto wanamtii baba. Na wewe siku ya leo, kila ambacho Roho iko na kuambia uache, ukiache kabisa. Saa zingine Roho Mtakatifu iko na kukataza vitu fulani, hautaki kuviacha, ndio maana huoni uwepo wa Mungu na baraka za Mungu. Achana na kile ambacho Roho anachokukataza, umsikie Roho Mtakatifu, uache kabisa. Saa zingine kuna vile ambavyo wanavyokuambia uache ili uweze kuona utukufu wake. Acha kabisa, achana navyo, na wakati utakavyoviacha Bwana atajitukuza ndani ya maisha yako, kwa sababu wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Tazama ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu anachokukataza, ukiache kabisa na utaona utukufu wa Mungu. Ninakutakia baraka za Mungu, ninakutakia kuongozwa na Roho wa Mungu, nakutakia kuishi kama mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Acha neema na baraka za Roho Mtakatifu na ushirika wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Bwana awabariki sana. Tuwe na mchana mwema na siku njema. Shalom.
He's bringing everything in obedience to Christ, rearranging every man in obedience to Christ, rebuilding everyone in Oyoko, Oyoko, Oyoko Bana. He's bringing everything in obedience to Christ. Hey, hey, my God. Hey,